Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na series yetu Imani na Ufahamu. Nakumbuka wiki iliyopita nilikuelezea juu ya Musa na nikawa nimekwambia kwamba ile encounter alipata kwenye kichaka cha moto ni encounter yake ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaenda kuwaokoa wana wa Israeli akipambana na Waegypti, wana wa Israeli hawakuwa na ufahamu wa kujua sasa tunatakiwa kutoka. Kwa alipoondoka akaenda kwa mkwewe akakaa miaka 40 ndo akarudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutaendelea mbele kidogo. Tutajifunza kwa habari ya Abraham na Sara. Abraham anajulikana kama baba wa imani. Na watumishi wengi sana wakiwa wanaongelea imani huwa wanamtumia Abraham. Kwa nini tunamuita baba wa imani? Ni kwa sababu ya harakati alizozipata kumpata Isaac. Bwana Yesu asifiwe. So tutajifunza kwa habari ya Abraham na Sara. Na Abraham alimpata Isaac baada ya muda wa miaka 25 baada ya kutoka kwenye encounter. Alimpata Isaac baada ya muda wa miaka 25. Swali ambalo ni la kujiuliza, kwa nini kumpata Isaac kulichelewa sana? Hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu? Hapana, hayakuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza vizuri kabisa, kwa sababu Mungu anapenda sana sisi tumtumikie tukiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sana tumtumikie sisi tukiwa vijana. Hata ukiwa kijana ni vizuri ukajenga hilo gorofa lako, kwa sababu ni changamoto. Ukishakuwa mzee ukajenga gorofa lako, utakuwa unakaa chumba cha chini, kupanda ngazi itakuwa ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuulize. Kwa mfano mzee ananunua V8, ana miaka 70. Ni sawa ataingia kwenye V8, lakini akishawasha AC ataanza kukohoa. Kwa hiyo itabidi afungue vioo. Sasa inakuwa sawa na kuwa na viti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tukafanikiwa tukiwa bado vijana. Kwa hiyo ninajua kabisa Mungu alikuwa anatamani wakina Ibrahim wampate Isaac toka kabla hawajawa na umri mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye maandiko. Mwanzo 15 mstari wa kwanza Mpaka wa 3.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasomea tu mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huo mstari wa kwanza utagundua neno la Mungu lilimjia Abraham akiwa katika njozi. Haisemi katika maono. Biblia inasema neno la Mungu lilimjia Abraham akiwa katika njozi. Kwa njozi au ndoto ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kama Abraham kilimtokea kwenye njozi, wewe ni nani? Na nakumbuka wakati nafundisha kwa habari ya ndoto, nilifundisha kwamba kuna ndoto za aina tatu. Ndoto ya kwanza ni Mungu anaileta hiyo ndoto. Ndoto ya pili ni shetani anaileta hiyo ndoto. Na ndoto ya tatu ni mawazo yako ya kila siku, ambao kwa kawaida tunasema nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni aina tatu za ndoto. Sasa ndoto ya Abraham ilikuwa ni ndoto ya kimungu. Haikuwa ni ndoto ya shetani wala haikuwa ndoto ya nafsi, ila ilikuwa ni ndoto ya kimungu. Nisikilize kwa makini. Mara nyingi sana unapokuwa unaota, kama Mungu kakupa ndoto, Roho Mtakatifu huifuatilia ile ndoto mpaka ikatokea, na huiwekea ulinzi mpaka hiyo ndoto ikatokea. Kwa sababu kitu ambacho anakifanya shetani, ukipata ndoto ya kimungu, labda umepata ndoto ya kimungu saa 8 usiku, kitu ambacho atakifanya shetani, atakuletea na yeye ndoto. Atakuletea ndoto saa 9, atakuletea ndoto saa 10. Ili ukiamka, kitu cha kwanza utakachokuwa unakumbuka ni ndoto.
niliyoiota. Kwa sababu Roho Mtakatifu alipokupa ile ndoto saa 8, shetani akaja akakupa ndoto saa 9, akakupa ndoto saa 10, utakuwa unazikumbuka zile ndoto mbili. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa mfano unataka kupandishwa cheo. Mungu anakupa hiyo ndoto kwamba unatakiwa kupandishwa cheo. Unaiota hiyo ndoto. Lakini shetani anajua kitu ambacho Mungu akifanya ndani yako. Kitu ambacho shetani anakifanya, anakupa ndoto nyingine kwamba jina lako limekatwa na bosi. Ngoja nikwambie, ukiamka una ndoto mbili. Una ndoto ya kupandishwa cheo, lakini una ndoto nyingine ambao jina lako limekatwa na bosi. Changamoto ya wapendwa wengi sana, hawatadili na ile jina lako linatakiwa kupandishwa cheo. Watadili na jina lako, kwa nini bosi wako akukata jina? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaanza kuomba prayer point ambayo shetani amekupa. Na shetani kipindi hicho anagonga cheers. Kwa sababu wewe ni umeokoka na umeanza kuomba, na kitu ambacho umeanza kukiomba ni prayer point aliyokupa shetani. Ndio maana Mungu akileta ndoto kwako atahakikisha anailinda. Sasa nisikilize kwa makini. Ndio maana ukiamka asubuhi utashangaa kuna ndoto huzikumbuki. Kwa nini hizo ndoto huzikumbuki? Kwa sababu Roho Mtakatifu amezifuta. Kwa sababu zilikuwa zinatokana na shetani au zilikuwa zinatokana na nafsi. Kwa Roho Mtakatifu akijua hilo kwamba ukiamka tu utaanza kudili na hicho kitu, Roho Mtakatifu anaanza kuzifuta hizo ndoto. Ndio maana utasikia mtu anasema kwamba yani siku hizi kila nikiota ndoto sizikumbuki. Anajitahidi kwa kweli kuzikumbuka, lakini hazikumbuki. Yaani nikwambie kitu. Kuna ndoto ambazo uliwahi kuziota wewe, yamkini miaka 5 au miaka 10, mbona unazikumbuka? Kama ni kitu cha kimungu, ni lazima tu utakumbuka. Kuna mtu hapa nikimuuliza, kuna ndoto ambazo ameziota muda mrefu sana. Inawezekana miaka 10 au miaka 15 kaota hizo ndoto, lakini anazikumbuka very clear, hata hajawahi kuziandika. Ukimuuliza tu anakwambia. Hallelujah. Nimeanza kuingia kwenye somo la ndoto, siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee ule mstari wa nisomee mstari wa kwanza afu nisomee mstari wa pili.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Subiri kwanza. Neno la Mungu linamjia Abraham. Linasema Abraham, linamjia Abraham katika njozi likanena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako. Pigia mstari, ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Hayo ndo maneno ambayo aliyasema Mungu kwenye ndoto. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ni maneno ambayo aliyasema Mungu. Lakini ona sasa kitu anachokijibu Abraham. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, Ee Bwana wangu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Swali la kujiuliza. Ona mstari wa kwanza unachokisema. Na angalia majibu anayoyajibu Abraham. Ni tofauti. Mungu anamwambia mimi ni thawabu yako. Lakini Abraham hayo maneno hayakumkaa kichwani kwa sababu alikuwa na kitu moyoni. Ukisoma huo mstari wa pili utashangaa majibu anayoyajibu Abraham ni tofauti na kitu anachokiongelea Mungu. Soma huo mstari wa pili.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Umeona? Abraham akasema, hayo mambo ya thawabu yangu mimi sina muda nayo. Utanipa nini wakati sina mtoto? Ndio kitu ambacho kilimjaa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Yo, Mungu ni Mungu wa hekima sana. Nisomee mstari wa 4 mpaka wa 5.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 4 na wa 5. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Abraham, calm down. Mimi ndo nimeanza kuambia mstari wa kwanza. Wewe umeanza kuongea habari za mtoto. Calm down, calm down, calm down. Ukisoma mstari wa 4, Biblia inasema hivi, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Bali atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Manake atakayetoka kwenye viuno vya Abraham ndiye atakaye rithi.
Sasa nikuulize swali. Abraham alikuwa kamuoa nani? Nani? Kuna watu hawajui Abraham alikuwa kamuoa nani. Ha! Manake katika viuno vyako pamoja na mke wako ndivyo agano la kurithi litakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama litatoka katika viuno vyake, na mmoja wa watu ambao walikuwa naye ni Sara. Kwa hiyo maana yake huyo Isaac atatoka katika viuno vya Abraham kupitia nani? Sara. Nataka uelewe kwa makini sana hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, sasa tazama nyota za mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sara, okay, Abraham akatoka pale akaenda kumweleza Sara. Akaanza kumwambia kwamba nimepata encounter na Mungu kaniambia mtoto atakayezaliwa kwenye viuno vyangu ndiye atakayekuwa mrithi. Sara akaamini alichokuwa anakiongea Abraham. Hakuamini kutoka kwa Mungu, ila aliamini kupitia Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo encounter aliyoipata ni nani? Ni Abraham. Kwa Abraham akamwambia Sara. Sasa sikiliza hapa kitu ambacho kinatokea. Na wakati mwingine Sara alikuwa anajua kwamba kama Abraham kapata hiyo encounter, kwa Abraham atakuwa baba wa familia, lakini sio na yeye Sara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Abraham atakuwa baba wa familia, lakini sio na yeye Sara, kwa sababu Sara alikuwa na shida ya tumbo lake la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Twende vizuri utanielewa. Abraham akiwa ameshajua kwamba kuna neno la Mungu ambalo Mungu kalisema kupitia yeye, kuna kitu anaanza kukifanya. Nisomee Warumi mlango wa 4 mstari wa 20 na 21.
Kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 20 na 21. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Rudie tena
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini.
hapo hapo. Lakini akiona ahadi ya Mungu Hakusita kwa kutokuamini. Hiyo ni ahadi tu, lakini mtumishi wa Mungu hakusita kuiamini hiyo ahadi. Pamoja na mwili wake ni dhaifu, lakini akaamua kwamba atakubali na yuko tayari kufanya kile ambacho Mungu anamwambia. Biblia inasema akiona ahadi ya Mungu hakusita kuamini. Kumbuka kuna mazingira ambayo yameanza kuongea. Pia kuna shetani. Wewe nikwambie wewe, hata wewe kwenye maisha yako kuna ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, lakini kuna mazingira ambayo yanazungumza. Lakini sio tu mazingira, kuna shetani anayezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abraham hakusita kuziamini. Soma inafuata. Huku akijua,
Mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Huku akijua kwamba hakika, sema hakika, Mungu anaweza kuyafanya yale aliyoahidi. Kila wakati Abrahamu alikuwa amekaa kwenye hii Warumi akimsihi Mungu kwamba Mungu nakusihi, lazima ufanye kitu ambacho umekiahidi. Na alivyokuwa akiendelea kufanya hivyo, mwili wa Abraham ukarudi kuwa kijana. Kumbuka, Sara hafanyi kile kitu ambacho kifanya Ibrahimu. Si umeelewa? Sara alikuwa hafanyi kile kitu anachokifanya Ibrahimu. Kwa kila wakati Ibrahimu akikaa, anaamini ahadi za Mungu pasipo na shaka. Lakini Sara anamwamini tu mume wake alichokisema. So mwili wa Abraham ukaanza kurudi na kuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ona kinachotokea. Nisomee ule mstari wa 20 na 21.
Warumi mlango wa 4 mstari wa 20 na 21.
Yes.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho kinatokea hapa. Wakati Ibrahimu akiendelea kumtukuza Mungu kwa kile kitu ambacho Mungu ana ahadi kuifanya, kuna kitu kinatokea. Mwanzo 10, Mwanzo 16 mstari wa 2 na 3.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa 2 na wa 3. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa
Sikia.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa. Kwa nini? Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa Ibrahim. Ibrahim alishakuwa kijana, alikuwa rijali. Kwa nini Ibrahim alikuwa rijali? Kwa sababu ya Warumi kule. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo. Sarai akamwambia Abraham.
Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa, kwa sababu Abraham anambuguzi Sara. Sasa nikiongea naongea kama watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Anambuguzi Sara. Ndio maana Sara akasema, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao katika yeye. Hii sermon itakusaidia sana kama una tatizo la uzao. Biblia inasema Sara akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao katika yeye. Endelea hapo.
Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Umeona? Akaisikiliza sauti ya Sarai. Kumbuka, mtu anayekutoa kwenye maono ni mtu aliyo karibu yako. Mtu ambaye yuko mbali na wewe hawezi kukutoa kwenye maono. Lakini anayekutoa kwenye maono ni mtu wa karibu yako. Biblia inasema Abraham akamsikiliza Sara.
Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri, mjakazi wake. Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abramu mumewe awe mkewe.
Nisome zaidi mstari wa 3.
Mstari wa 3. Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanani miaka 10,
Nisikilize. Baada ya kukaa na Sara kwa miaka 10, baada ya kupata encounter, Abraham kutoka rijali anamsumbua Sara. Lakini ilipofika miaka 10, Sara akaona hapana, kuna kitu lazima akifanye. Akamleta mfanyakazi wake. Nini kikaendelea?
akampa Abramu mumewe awe mkewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Abraham, kwa sababu Abraham alikuwa ni rijali, alipopewa tu ajiri mimba, akazaa mtoto. Huyu mtoto anaitwa nani? Ishmael. Kwa sababu ya kitu ambacho Abraham alikifanya wakati Sara hakukifanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Sasa baada ya Mungu kuona kwamba miaka 10 imeshapita, akaona sasa lazima nishuke kule chini. Na nikishuka chini sitamshukia Abraham katika njozi. Kwa sababu nilichokigundua ni kwamba nikimshukia Abraham katika njozi, Kuna kitu ambacho hakitafanyika kwa Sara. Kwa Mungu akasema hapana, sitamshukia Abraham kashika njozi tena. Nitakwenda kwake kwa mara nyingine. Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, mlango wa 18 mstari wa 9 na 15.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 9 mpaka 15. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Sikiliza. Umeona? Kuna kitu huyu malaika amekifanya. Hajamshukia tena Abraham katika njozi. Maana alijua kabisa nikimshukia katika njozi itakuwa the same. Abraham atamwambia Sara. Kwa hiyo nitashuka mzima mzima kwa Abraham. Ona alivyosema, wakamwambia yuwapi Sara mkeo? Sentensi ya kwanza tu. Maana alijua kabisa Sara ana shida. Sara ana shida. Nakufundisha kwa habari ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri sana. Endelea. Akasema
Akasema, yumo hemani. Akamwambia,
mpaka mstari wa 15.
mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana, nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza Sara kapata encounter. Kwa mara ya kwanza Sara kapata encounter. Kwa sababu malaika hajamjia Abraham katika njozi. Amemjia akamuuliza Sara, yuko wapi mkeo? Akasema yuko kwenye tenti. Kwa maana yake Ibrahimu akamuita Sara, wakakaa pamoja. Na yule malaika akazungumza, akamwambia utazaa mtoto ataitwa Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza analipata neno kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa Abraham. Kwa sababu alishasikia neno kutoka kwa Abraham, na yeye alijua kwamba yeye sio miongoni mwa watu ambao watakuwa mama wa mataifa. Kwa akampa Ajiri. Ajiri akazaa, akamzaa Ishmael. Lakini kwa mara ya kwanza ndo kalisikia neno ambalo linatoka kwa Mungu. Sasa sikiliza kitu ambacho alikifanya. Nilisoma kwenye Waebrania nikashangaa sana. Mstari Waebrania mstari wa 11, mlango wa 11 mstari wa 11.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 11. Kwa imani Hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
You see? Kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni nani? Kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo nikuulize swali. Kama Sara, hii imani iliyokuwepo sasa ingekuwepo toka siku ya kwanza, ingekuwaje? Kama Ibrahimu alikuwa akimwamini Mungu na Sara akaamua kumwamini Mungu, wasingechukua miaka hiyo 25, wangekuwa wameshazaa mtoto. Tatizo la Sara lilikuwa ni moja tu, mpaka alipopata encounter kutoka kwa yule malaika ndo Sara akaanza kuamini. Kwa hiyo nikuulize swali, kama Sara angemwamini Abraham kwa kile alichokisema, ndani ya mwaka mmoja angekuwa amepata mtoto, si ndio? Kwa hiyo tatizo linakuja hapa ni ufahamu. Ndio maana yule malaika ikabidi arudi tena, maana ilikuwa imepita miaka 10 tayari na hawana mtoto. Ikabidi malaika arudi tena, akamwambia Sara, hata wewe ni mama wa mataifa. Baada ya hivyo Sara akaamini. Nisome tena mstari wa 11, 11.
Ibrania 11 mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi. Hicho kipengele tu kikampa ujauzito. Kwa hiyo maana yake kuzaliwa kwa Isaac hakukuwa mapenzi ya Mungu Isaac azaliwe baada ya miaka 25. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea chakula kigumu sana. Okay, twende kwenye mfano mwingine. Tunamwangalia Daniel. Amen. Daniel mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Daniel mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwongelea hapa Daniel. Huu ni mfano mwingine. Kipindi hicho Daniel akiwa kwenye utumwa alikuwa na umri wa miaka 85. Lakini aliingia kwenye utumwa akiwa na miaka 15. Kwa 85 toa 17, hesabu sasa. Ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa na umri wa miaka 85. Lakini aliingia utumwani toka akiwa na umri wa miaka 17. Sasa Danieli akaamua kuvisoma vitabu. Na kitabu kimojawapo alichokuwa nakisoma ni kitabu cha Yeremia. Nisomee Yeremia 11:13. Yeremia 25:11-13.
Yeremia mlango wa 25 mstari wa 11 mpaka wa 13. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam, yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki aliyoyatabiri Yeremia juu ya mataifa haya yote.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kugundua, baada ya kusoma Yeremia kwamba wakiwa kwenye utumwa wa Babeli watakaa kwa muda wa miaka 70, Danieli akaanza kuomba rehema za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa wamekaa utumwani kwa muda wa miaka 67. Tunakumbuka wameambiwa watakaa miaka 70. Wakiwa wamekaa kwa muda wa miaka 67, mwaka uliokuwa unafuata wana wa Israeli wakaachiwa Babeli. Kwa nini waliachiwa? Kwa sababu Danieli alisoma vitabu, aliingiziwa ufahamu, na baada ya kuingiziwa ufahamu akaanza kuomba rehema. Ndio maana mtumishi John anatuambia tuombe rehema. Wakiwa ndani ya miaka 67, Danieli akaanza kuomba. Ulipofika mwaka wa 68 wakaachiliwa Babeli. Kwa ona sasa, walitakiwa kukaa kwa miaka mingapi? 70. Wamekaa kwa miaka mingapi? 68. Kwa hiyo miaka mingapi imebaki? Nisikilize. Issue sio tu kuwa na imani. Issue ni kuwa na ufahamu wa kile unachokiamini. Sio tu Mungu akwambia kwamba utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Baada ya kuambiwa hivyo, una ufahamu gani juu ya hiyo biashara? Sara alikuwa na shida. Hakumwamini Mungu. Akampata Isaac akiwa na miaka 25 zaidi. Lakini Daniel akiwa anajua kwamba kuna kitu ambacho alikitamka Yeremia, akaenda kukisoma, akaanza kumuomba Mungu. Wakiwa kwenye miaka 68 wakaachiliwa kwenye utumwa wa Babeli. Sasa mbona wewe una hiyo changamoto kwa muda mrefu? Shida sio imani, ndio maana unakuja sana reality. Shida ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ulionayo ni kwenye eneo la ufahamu. Unafahamu nini juu ya deliverance? Nimekueleza kwamba kipindi cha Musa hawakuwa na ufahamu, wakakaa miaka 40 zaidi. Sara hakuwa na ufahamu, akampata mtoto kwa miaka 25 zaidi.
Lakini Daniel akijua kwamba kuna kitu ambacho alikitamka Yeremia, akaanza kuomba rehema. Nisikilize. Wanaisraeli wote walitoka kwa sababu Daniel alikuwa na ufahamu. Kuna vitu vingi vitatokea kwenye maisha yako kwa sababu wewe una ufahamu. Sio, umeelewa? Imani ni jambo moja, kuwa na ufahamu ni jambo jingine. Nilikueleza siku moja, kuna mtumishi mmoja wa Mungu tukiwa form 5 alienda akakata passport. Akatuambia mimi ni mtumishi wa kimataifa. Tukiwa form 5. Mpaka sasa hivi anahubiri Chanika, ana watu kama 12, 13. Shida sio Mungu. Si umeelewa? Shida sio Mungu. Shida ni ufahamu wake. Kama lilisikia neno kwa Mungu, neno la Mungu ni hakika na kweli. Sasa una ufahamu gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na taenda kufundisha kitu kizuri sana. Lugha ya mwenye imani. Amen. Hem, simama hapo ulipo. Naamini sana una imani. Naamini sana una imani. Ila na mashaka sana na ufahamu wako juu ya hicho unachokiita imani yako. Kuna watu ni wagonjwa. Kuna watu wanatafuta kazi. Kuna vitu ambavyo Mungu alishavisema, aidha kwa njia ya maono au kwa njia ya unabii. Kuna vitu ambavyo Mungu alikwisha kuvisema. Una ufahamu kuhusiana na hicho kitu Mungu alichokisema? Unaweza ukamlaumu sana Sara, lakini hata hivyo alijitahidi. Alimpata mtoto Isaac akiwa na miaka 25, baada ya miaka 25. Lakini wewe kwako vipi? Funga macho yako. Nataka ukitafakari kile kitu ambacho Mungu alishakisema kwenye maisha yako. Kama ulikipokea kwa njia ya njozi, kama ulikipokea kwa njia ya maono, kama ni mtumishi aliwahi kukuambia hicho kitu, mwambie Mungu kwamba anahitaji ufahamu kwenye hilo eneo. Mwambie Mungu, nahitaji ufahamu katika hilo eneo. Nahitaji ufahamu katika hilo eneo. Nimekufundisha vitu vingi, lakini unahitaji ufahamu. Funika kichwa chini, funika macho yako, nataka kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu, ninajua hata Sara alikuamini, lakini imani yake ilikuwa imeshapita muda mrefu sana mpaka akakuamini. Tunajua Danieli alikuamini, akaamua kuomba rehema, na ndani ya muda wa miaka 68 ukawatoa utumwani, ukawatoa Babeli. Mungu, hata sisi tunahitaji ufahamu. Tunahitaji ufahamu. Tunahitaji ufahamu kwenye kila eneo ambalo ni ahadi ya Mungu kwetu sisi. Tunahitaji Mungu ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninajua kabisa imani bila kuwa na ufahamu, imani haitaweza kuzaa kitu. Lakini Mungu ukatusaidie, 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 ukatusaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ukatusaidie tukapate ufahamu kwa ile ahadi, kwa ile ahadi, kwa ile ahadi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuna watu umewaahidi kwamba watakuwa wakurugenzi. Kuna watu umewaahidi kwamba watakuwa na NGO za kimataifa. Kuna watu umewaahidi kwa habari ya kazi. Wana imani sana, lakini imani yao haizai matunda. Kuna watu ambao uliwaahidi kwamba watafungua kampuni zao na kampuni zao zitashamiri sana, lakini hawana ufahamu. Mungu katusaidie. Mungu katusaidie. Mungu katusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini. Ukiwa umefunga macho hivyo hivyo. Kuna mtu anamwamini Mungu. Kuna mtu anamwamini Mungu, lakini hajawahi kuokoka. Hajawahi kuokoka. Hajawahi kuokoka. Kama mtu huyo yupo hapa, nyosha mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Unasema mimi ni kweli namwamini Mungu, lakini sijawahi kuokoka. Na sasa hivi natamani niokoke. Nyosha mkono wako juu. Yes, nyosha mkono wako juu. Maana utakuwa na imani hivyo hivyo, lakini imani yako itakuwa haina matendo. Asante, endelea kunyosha mkono juu. Kama uko kwenye Rock TV, nyosha mkono wako juu pia. Kama uko YouTube, Facebook, unatamani kuokoka, unasema Mungu, natamani leo nikaokoke, nyosha mkono wako juu. Njoo huku mbele. Njoo huku mbele. Wapigeni makofi wakati wanakuja.
Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu,
Njoo huku mbele. Wote tulianzia hapa. Njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele.
nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi,
Wapigeni makofi wakati wanakuja.
Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 oh, sitarudi,
Bado nakusubiri. Bado nakusubiri. Kama bado uko huko nyuma, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
sitarudi,
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, oh,
Yes.
nimekubali kumfuata Yesu,
Karibuni sana. Karibuni sana.
nimekubali kufuata wewe Mwokozi, nimekubali kufuata Yesu.
Amen. Mtumishi wa Mungu ataenda kuongoza watu sala ya toba na kuombea. Kisha maliza kuombea, atakabidhi maiki kwa Pastor John. Karibu.
Funga macho yako. Ukiwa uko nyuma na wewe unaweza kuomba ndani yako. Funga macho. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako. Asante kwa kuwa siku ya leo, kwa kuwa siku ya leo Roho yako Mtakatifu amenisogeza kwako. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo umenipa nafasi ya kuja mbele zako. E Bwana, E Bwana, ninatambua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatambua nilizaliwa katika misingi yenye dhambi. E Bwana, asante kwa kuwa nina maarifa ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu. E Bwana, E Bwana, siku ya leo, siku ya leo ninakuomba unirehemu dhambi zangu nilizozifanya kupitia mawazo yangu, matendo yangu. E Bwana, E Bwana, dhambi zote nilizozifanya katika maisha yangu. E Bwana, siku ya leo nirehemu, unisamehe ile dhambi yako iliyomwagika pale msalabani. Isamehe dhambi zangu zote, ilipe madai yangu yote ya dhambi nilizozifanya. E Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, siku ya leo nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya. E Bwana, E Bwana, uwe Bwana wangu, uwe Bwana wangu katika maisha yangu. E Bwana, siku ya leo Roho yako Mtakatifu atembee na mimi, akaeke upya katika maisha yangu. Asante Bwana, asante Bwana kwa kuwa umesema kwenye neno lako, yoyote atakaye kukiri ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake atakombolewa. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo umenikomboa kutoka kuzimu na hukumu za kuzimu, na leo hii umeniandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuwa kuanzia leo nitaanza kutembea kwenye uzima. E Bwana, karibu kwenye maisha yangu, karibu kwenye maisha yangu. Asante kwa kuwa siku ya leo mimi ni wako. Naomba nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa wema wako, asante Bwana kwa ajili ya watoto wako, asante Bwana kwa familia ambayo Mungu leo hii wameingia tena nyumbani. Mungu nawakaribisha nikisema asante kwa Roho Mtakatifu ambao Mungu ni msaidizi wetu. Lakini Bwana asante kwa kuwa natambua kuanzia sasa Mungu ataenda kutembea kwenye uzima, lakini Mungu ataenda kuanyilia kila divine helper na destiny helper ambao Mungu atawasaidia katika ile kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yao. Asante Bwana kwa kuwa atatembea kwenye wokovu wako. Asante Bwana kwa kuwa atatembea kwenye uzima. Asante Bwana kwa kuwa atatembea kwenye mafanikio. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafunika kwa damu yako e Bwana. Damu yako Mungu iendelee kuwatetea katika safari yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.